Baada ya Dar es Salaam na sasa ni zamu ya Zanzibar, ambapo huu ni mwendelezo wa kampeni za mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo yupo kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja hapa mjini Unguja, Zanzibar, akizungumza na Watanzania, lakini pia akitoa ahadi na sera za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Hapa atazungumza na Watanzania, lakini pia kuomba ridhaa na kuzungumzia yale ambayo yamefanywa na serikali yake ya awamu ya sita kwa miaka mitano iliyopita, lakini pia kwa miaka mitano ijayo endapo atapata ridhaa atafanya kitu gani. Ndicho hicho ambacho anakizungumza leo kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa mjini Zanzibar. Nikiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Hamisi Abdallah na hii ni Ayo TV.
Zanzibar oye! Kazi na utu. Asanteni sana. Leo nimefurahi kurejea tena hapa Zanzibar ikiwa zimebaki siku chache kuelekea siku ya uchaguzi. Kwa hiyo wale waliokuwa wakisema Oktoba tuna jambo letu, jambo liko uwanjani. Sasa ni kuvaa njuga na kwenda kulitekeleza. Ndugu zangu, hatuna budi sote kushiriki kuwachagua viongozi tunaowataka, na kwa mnasaba wa shughuli hii kuchagua Chama cha Mapinduzi bila kupepesa maneno. Twende tushiriki uchaguzi bila hofu yoyote, kwani vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania vipo timamu na vipo kazini kuhakikisha usalama wa nchi na raia wake kabla na wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Wito wangu kwenu ndugu zangu wananchi ni wote twende tukapige kura. Ndugu zangu, serikali za Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Zanzibar zinathamini sana utekelezaji wa ahadi zinazotolewa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tukifanya tathmini ya utekelezaji wa ilani ya 20 mpaka 25, kazi kubwa sana imefanyika, nanyi ni mashahidi. Leo mimi nilipoingia hapa nilikwenda moja kwa moja nyumbani kwetu Mwanakwerekwe. Sikuamini nilichokiona mbele ya macho yangu, daraja lile la barabara kubwa. Nikaa nampongeza dokta hapa, akanambia hujaliona pia la Amani. Kwa hiyo mambo ni makubwa yamefanyika ndugu zangu. Lakini niseme pia kwamba niwaahidi na niwahakikishie kuwa kitupa ridhaa katika uchaguzi mkuu, na hamna sababu kwa nini msitupe ridhaa. Tutaendelea kushirikiana kwa karibu kufanikisha yale yote yaliyoagizwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. La kwanza, swala la muungano wetu, niwahakikishie tunakwenda kuulinda kwa nguvu zote muungano wetu, kwani ni muungano wenye faida kwa pande zote. Muungano huu una faida kwa Zanzibar, una faida kwa bara, tunategemeana. Kwa hiyo tunakwenda kuulinda kwa nguvu zote. Lakini niseme pia, natambua kwa sasa tuna changamoto kidogo ya umeme hapa Zanzibar. Lakini ndugu zangu, nataka niwahakikishie, mimi na Dr. Mwinyi tumesimama imara kumaliza kadhia hii. Si muda mrefu Zanzibar itakuwa na umeme wa uhakika masaa 24 wiki yote. Kwa hiyo hilo nataka niwahakikishie. Tumeahidi kuwa na katiba mpya katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ni mambo ambayo wenzetu vyama vya upinzani wamekuwa wakiyapigia kelele muda mrefu, lakini hata wengine ndani ya chama chetu wamekuwa wakilisemea swala hili. Tumesema miaka 5 ijayo tunakwenda kujenga mazingira bora, mazingira ya utawala bora, mazingira ya utawala wa sheria. Tunakwenda kuwa na katiba mpya ndugu zangu. Hiyo ndio ilani yetu inavyosema.